Mbona haamki?
Amepoteza damu nyingi sana, na hichi kitendo alichokifanya ni kitendo cha kikatili sana, hivyo hatakuwa sawa kiafya na kiakili pia. John, jiandae kwa lolote litakalomkuta.
Nisamehe sana kipenzi changu. Naomba unisamehe. Nisamehe mke wangu. Nimeshindwa kukulinda. Nimeshindwa kumlinda mtoto wetu mpaka tumempoteza.
It's okay, John. Najua ni ngumu kukubaliana na hichi kilichomkuta Sandra, lakini inabidi uwe imara kwa sababu Sandra atahitaji sana uwepo wako. John, wewe ndio mtu pekee wa kumtoa Sandra katika hili dimbwi.
Sijui nifanyaje Lolita. Sijui nitamtazamaje akiamka. Sijui nitamjibu nini akiniuliza kuhusu mtoto. Moyo wake utapasuka. Utapasuka pasuka vipande kwa maumivu.
Hii ni kama ndoto ya kutisha kwake. Yupo kwenye kiza. Sijui Sandra ataamka lini. Ila kwa sasa inabidi uwe karibu naye.
Utakuwa sawa. Utakuwa sawa.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me.
Hello.
Oh, Daddy.
Ah, asante. Mbona mko hivyo? Shida nini? Kwema hapa?
Kwema tu, hatujambo.
Okay, thank you. Au ndo michezo yenu ya kununiana. Okay, fine. Nina mazungumzo na binti yangu. Naomba unitie nizungumze naye.
Ha?
Naomba unitie Sandra.
Oh. Sandra.
Nini kinaendelea hapa? Naomi, nakuuliza. Nini kinaendelea hapa ndani? Mwanangu yuko wapi?
Hamna kitu Daddy, hamna kitu.
Hakuna cha daddy. Where is my daughter? Mwanangu yuko wapi?
We Naomi, sasa unajingatangata kitu gani? Eh? Si umwambie ukweli kwamba hatujui Sandra alipo.
Nini? We?
Uliza mwanangu kipenzi yuko wapi?
Dadi,
Hakuna cha nini. Sitaki kusikia chochote. Namtaka binti yangu.
kiukweli mimi hata sielewi imekuwaje mpaka kufikia huku, ila naomba unisamehe tafadhali. Niliogopa kukuambia kihofia kazi yako. Nisamehe dadi, nakuahidi sirudi tena.
Unasemaje? Unaogopa kuniambia jambo kama hili? Eh? Wewe cheza na kitu chochote lakini sio binti yangu. Fanya jambo lolote lakini sio binti yangu. Namhitaji binti yangu. Naomi, usicheze na mimi. Namtaka mwanangu. Nasema namtaka mwanangu.
Lolita, sitaki mtu yoyote ajue kama Sandra yuko hapa, kwa sababu bado sijajua mhusika ni nani. Nahofia maisha yake yanaweza kuwa bado yako hatarini. Kwa hiyo nilikuwa naomba aendelee kukaa hapa kwako huku akipata matibabu mpaka pale atakapokuwa sawa. Nataka kujua nani yuko nyuma ya hili. Ni nani huyo aliyefanya kitendo hiki cha kikatili?
Nakuelewa John. Inabidi uwe makini sana, kwa sababu kama mtu kaweza kufanya kitendo cha kinyama kama hichi, huyo mtu sio mzuri.
Najua kuhusu hilo Lolita. Nina uhakika kabisa watakuwa ni watu wale wale waliomzunguka.
Pole sana rafiki yangu, usijali kuhusu hilo. Mimi nitamwangalia Sandra, ile inabidi uwahi kurudi. Kama akiamka asikute sura ngeni akaogopa zaidi kutokana na kilichomkuta.
Asante. Asante sana.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha.
Yaani mama, uko nyumbani kumekuwa kama uwanja wa karne. Kila muda Tano anapiga makelele anamtaka Sandra. Yaani hadi ananikosesha amani. Imefika stage hataki hata tule. Tunawezaje kula ikiwa Sandra haonekani nyumbani?
Yaani mzile nyumba nzima kwa sababu Sandra hayupo. Makubwa. Yaani sijui ile nyumba ya Mr. Tano jamani na nini. Yaani kama ina kijini na hicho tena sio kama jini kisirani, basi jini mkata roho mkata kamba, ambaye tena msambaratisha familia kabisa. Yaani kutwa nzima ni makelele, hamwezi mkakaa kwa amani mkajadili basi jambo likaeleweka. Hakuna jamani. Kama mpo vitani. Ah, vita ya Ukraine yenyewe ikasome jamani.
Yaani we acha. Natamani hata niende mbali na mtu yote asiniongeleshe. Maana pa nilipo mimi na matatizo yangu na wao wanataka kuongezea ya kwao.
Sasa hapo kwenye kuondoka hapo. Haya, unataka uondoke uniache na mimi mamako pia. Umenichoka sasa hivi.
Sio hivyo mama. Kila nikiwaona wananifanya nakumbuka vitu vya ajabu. Haswa huyo Semeni. Yaani ananitia hasira na nazidi kumchukia kwa sababu yeye ndo alofanya mpaka sasa hivi mimi nakuwa mgumba.
Kiukweli hata mimi mwenyewe ninaumia mama yangu kukuona mwanangu ukiwa hivyo. Kwa sababu nilikuzaa ukiwa mzima kabisa. Leo hii mapungufu umekuja kuyapata ukubwani. Kiukweli hata mimi linaniumiza sana. Na ile familia ya Mr. Tano ndio sababu ya yote haya. Naichukia.
Amani yangu iko wapi? Ni kwa ajili yako wewe. Mpaka sasa mwanangu hajulikani alipo.
Unamaanisha nini?
John, kila mara nilikuwa nazungumza na wewe. Kaa mbali na binti yangu. Ona sasa, umeharibu maisha ya binti yangu kwa ajili ya furaha yako. Yuko wapi mwanangu?
Unanilaumu mimi? He. Kwa hiyo mimi ndio sababu ya haya yote? Eti baba, mimi ndio sababu?
Ndio. Ndio. Leo lazima utanipa majibu sahihi. John, mwanangu yuko wapi? Sandra wangu yuko wapi?
Kabla ya kuniuliza hilo swali, unatakiwa ujiulize kwanza wewe. Yuko wapi binti yako? Wewe ni baba wa aina gani usiyejali furaha ya mwanao? Eti baba, hivi unajua uchungu wa kumpoteza mama na mtoto? Unajua? Baba, kama mama yake angekuwepo, unadhani angefurahia hicho unachomfanyia binti yake? Kila kitu ambacho kinatokea sasa, wewe ndio sababu baba. Wewe ndio sababu baba. Sababu ni wewe mzee.
Kwa sababu yangu?
Ndio. Kama usingemtoa kwa watu wako na kama usingemlazimisha kuolewa na mwanaume asiyempenda, hayo yote yasingetokea baba. We mzee ni mbinafsi sana. We ni mbinafsi baba, na ninakuhakikishia utalipa katika hili. Utalipa baba.
Umeshindwa kumlinda binti yangu. John, namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Namtaka Sandra wangu.
Nilijaribu. Nilijaribu baba. Nilijaribu lakini sikuweza. Nimejaribu baba, nimejaribu, mimi nimejaribu sana. Lakini sikuweza baba. Mjinga sana. Mimi ni mjinga sana baba, nimeshindwa kumlinda Sandra, nimeshindwa kumlinda Sandra.
Mwanangu, nataka nimshike mwanangu angalau kidogo tu. Nimshike binti yangu Sandra. Mwanangu, mimi kidogo tu. John mwanangu, nimshike binti yangu. Ina maana mimi sio baba bora. Why me? Why? Why? Nashindwaje? Nashindwaje mimi? Eh? Baba, nashindwaje mimi kumlinda mwanangu? Kwa nini? Mimi ni baba wa aina gani? Eh? Nilikuleta hapa kwa kazi moja tu, kwa ajili ya kunipa furaha, lakini leo sioni hiyo furaha unayonipa. Hatimaye imekuwa tofauti. Najuta kukuleta kwenye nyumba yangu na kulipa pesa nyingi kwa ajili ya kumlinda binti yangu. Hakuna chochote ulichokifanya Naomi.
Samehe. Naomba unipe nafasi ya mwisho. Najua kuwa uliniamini sana ukaniachia binti yako. Nimekukosea sana. Nakuahidi sitarudia kosa tena. Nakuahidi dadi, naomba unisamehe. Siwezi kurudia kosa. Nitahakikisha najua Sandra alipo. Nakuomba. Nimekosea mimi.
Unasemaje? Semeni, hii inawezekanaje? Hivi umesahau kwamba wewe ni mke wa mtu? Unajizima data, sio? Unajiswitch off. Semeni, unaweza vipi kubeba mimba? Hivi umeona mabega yangu yana uwezo wa kubeba huo mzigo unataka kunipa? Semeni, hii kitu haiwezekani bwana.
Hivi kumbe wewe ni mpuuzi eh? Nani mke wa mtu eh? Umesahau kama mimi nimesaini talaka? Alafu usijifanye umechanganyikiwa wakati mimi ndo nimechanganyikiwa zaidi yako. Nilishakwambia tuachane na hiyo michezo ya kipuuzi, lakini ulikataa katu katu. Na kushangaa leo unajifanya kujizima data wewe. Hey.
Semeni, hii mimba naomba itoke. Naomba utoe hiyo mimba haraka, tena haraka kuliko hata hiyo haraka yenyewe. Naomba utoe hiyo mimba haraka tafadhali. Sina uwezo wa kubeba hayo unataka kunibebesha mimi. Siyawezi.
Hata mimi unaponiona hapa sihitaji, sitaki kuzaa na mpuuzi kama wewe. Ila changamoto iliyokuwepo, nimepita kwa madokta tofauti tofauti. Kila dokta ameniambia siwezi kutoa hichi kiumbe, na nikiendelea kung'ang'ania nitapoteza uhai wangu. Tunaelewana?
Nimekwisha mimi. Hapa nimekwisha tayari. Semeni, nisikilize. Tufanye vyovyote, tufanye vyovyote, tufanye vyovyote tafadhali, tufanye vyovyote. Lakini hiyo mimba itoke. Mimi siwezi, siwezi, siwezi. Mabega yangu madogo siwezi kubeba hayo mimi.
Yaani sasa hivi unajifanya umechanganyikiwa. Eh? Yaani unakumbuka shuka kumekucha. Si nilikuwa nakwambia? Eh? Si nilikuwa nakwambia, lakini ukawa unaona kama mimi vile naongea utumbo, naongea ujinga. Pambana. Utalea, yani utake usitake.
John, nini kinaendelea? Na wewe ulikuwa wapi? Si nilikukataza kuondoka hapa ndani bila kuaga? Kwa nini umerudia tena?
Mama, nataka unijibu kila kitu bila kuficha chochote kile. Unajua nini kuhusu kilichompata Sandra na mimba ya Suzy?
Unaongea kuhusu nini? Wewe John, uko sawa kweli? Eh? Unawezaje kunihisi mimi kwa vitu kama hivyo?
Mama, hebu acha kujifanya kama haujui nini kinachoendelea bwana. Ulijua fika kabisa kwamba mimba ya Suzy haikuwa ya kwangu, ilikuwa ya mtu mwingine. Lakini kwa chuki zako binafsi ukaamua kulificha hilo bila hata ya kujali kwamba huyo unayemfanyia hivyo ni mtoto wako wa kumzaa. Mama, ukaficha ukweli ili mimi niweze kumuoa Suzy.
John, ni kweli. Najua kabisa hilo la mimba ya Suzy lilikukwaza. Lakini hata mimi mama yako nilikuja kujua tayari muda umeshaenda. Yaani nilijua mwishoni kabisa. Hata hivyo sikuwa na njia nyingine. Ningefanya nini?
Kwa hiyo mama, ulikuwa tayari kunibebesha mimba ambayo haikuwa ya kwangu kwa ajili ya kumkomoa Sandra. Na ulijua fika kabisa kwamba ule ujauzito sio wa kwangu, ulikuwa ujauzito wa mtu mwingine. Mama, eh? Mnamkatili mtu kuwa karibu na mtoto wake kweli? Hivi unadhani King anakuchukuliaje wewe sasa hivi?
John, kwa hiyo mimba ya Suzi ilikuwa ni ya King? Ah, John, sikuwahi kujua kabisa kama ile mimba ilikuwa ni ya King. Nisingeweza kufanya ukatili kama huo kwa rafiki yako. Niamini.
Ni kitu gani ambacho kinakushinda? Kuua au kufanya ukatili? Umesahau kwamba ni mambo mangapi umeyafanya kwa ajili ya maslahi yako binafsi? Yaani kuna muda najiuliza, kweli wewe ni mama yangu kweli? Eh? Unafanya yote haya kwangu mimi kweli? Mama, nisikilize mama. Ikiwa kwenye hili swala la Sandra, ikiwa unahusika kwa namna yoyote ile, mama, nikijua kwamba unahusika kwenye hili swala kwa namna yoyote ile, sintakusamehe. Na kuahidi na kuapia mama, sintakusamehe kabisa yani.
Bwana John, kuna shida gani? Mbona umekuja kwangu bila taarifa? Alafu umeingia ndani kwangu bila hata kunipa taarifa yoyote ile. Kuna shida?
Wewe ndio uliyotenda kile kitendo cha kikatili kwa Sandra.
Unazungumzia nini labda? Bado sijakuelewa.
Utanielewa tu King.